Sasa alinyanyua mara tatu, alafu inaonekana alipozama si watu kufukuzia pale, hamuna kile kiangalia, hamuna shida yenyewe. Basi tukaamua kuacha, tukalia tu msiba, hamuna shida. Basi ndio mpaka hivi sasa hivi tena tunamkuta huko. Ha, hivi mwanangu akae Rukwa huko miaka yote hiyo, mimi si kwani nisimchukue mwenyewe mwanangu?
Ah ah.
Yaani mama ndo amemrudisha mtoto nyumbani kwa ajili ya
Kwa hiyo mamake ndo ambaye amemrudisha mtoto wake nyumbani.
Anakwambia kabisa hela analeta yeye aliyomchukua mwanangu. Mimi shida nimemchukua mwanangu, kwani nanakaa miaka yote hivyo, alafu mimi mwenyewe mwanangu namkumbuka kila siku. Naota njozi hapo mwanangu ndo anasema huyu hapo, kumbe hayupo. Sasa kwa nini nakuwepo hivi? Hapa kweli mahatari. Akasema sisi tumelia msiba mwenzetu huyu hapa. Akasema nyinyi mmelia, si mwenyewe mtoto wetu huyu hapa tumeshachinja mbuzi, tumemuogesha, tumerudi.
Tumefurahi.
Na kule anapokuja kule lazima achinje mbuzi. Na yake anakunywa ile damu mbichi kidogo na nyama kama maini yale mabichi kidogo fresh.
Anakuwa mzima.
Na hivi hivi yani kila siku na siku kule mila yetu hivyo hivyo. Yaani mimi nikitoka hadi saa hizi hata hapo. Kule mama akiamua tu ngingili anaweza kunihamisha mimi hapa alafu sionekane naenda kujificha kama pale. Muda wake anapoamua tu kusema jamani John huyu yuko wapi? John yuko wapi? Yuko wapi? Mnazunguka hapa, mimi nimekaa kwenye mti ule pale sionekani.
Unatuangalia tu.
Sana tu mimi nawaona alafu nyinyi hamnioni mimi. Unaona? Lakini sasa kule mpaka kupende kuwe vipi safi unakaa hapo safi.
Eh.
Uongo leo isije ikatokea hiyo.
Amekuogesha.
Bahati yuko wapi? Wewe ndo Bahati.
Isije ikatokea hiyo. Tutajibia nini sisi?
Unaona? Jamaa wale pale tulipompigia simu ndugu yangu kuja pale. Bosi nikamwambia bosi wewe usije, usiwe na wasiwasi, wewe uje tu. Akasema basi kama mnataka mimi nafadhali nitume hela mmoja aje mnichukue huko. Yaani atoke sisi tunatulio kwa pale. Alafu tutoke nyumbani tu, yani kwa gharama sasa kutoka nyumbani Songea mpaka kupanda meli kutoka pale usiku mzima kwenye meli, alafu tutoke pale uende tena Mbeya, Mbeya uunganishe kwenda Tunduma, Tunduma uende tena Rukwa.
Mm.
Na kuja kumpata bosi huyo na kurudi naye tena na gharama ya kwake amekubali, mimi naomba tu mje mnichukue na mimi nimuone. Na akatuma.
Mm.
Tukamwambia wewe uje hapa hapa, mama amekwambia uje muone. Aka jamani mimi hapa huku nitakufa, nitapigwa. Na nikamwambia haki ya Mungu mimi naomba kama mpo, nikamwambia mama yake anasema uje huku. Akatoka jamaa na mimi nikauza mbuzi kidogo na mama nikamwambia mama, mimi jamaa ameniambia niende nikamchukue aje muone nani mfanyakazi wake huyo hapa. Sasa anatuma hela kidogo kidogo, anatuma yeye, mimi ni nyingine nigharimie.
Mm.
Kama unataka uza mbuzi wa kwako uende. Na mimi nikauza mbuzi nikaenda kule kwenye meli wote wawili na jamaa yangu. Kuja kule tukakutana na bosi tukalala Mbeya, tukakaa tukarudi zetu kule. Nikamwambia haya bosi wako ndio huyu hapo. Tukamchukua kwenye meli fresh, saa 4 tunaingia nyumbani. Tunakuja stendi ya meli. Twende kwenye gari nyumbani. Tukawakuta anatoka shambani. Sema bosi, wewe pale cha kuongea kibi.
Unaona.
Yaani wewe pale sasa tunamfundisha. Cha kuongea tu wewe pale. Mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa Tunduma. Najua yule pale dawa ameshamuogesha. Sasa kuongeza tu pale kusema jamani mimi nilikuwa naumwa nini na nini. Basi pale unalizisha kama hela nyingine kidogo, wewe pale unaweza kutoa kama laki. Basi ya kusema tu kwa watuliza kama jia tu. Kusema na wewe pale anaweza kusema. Maana lazima atakupiga maswali. Alipokufa mtoto wetu ulikuwepo, kwa nini usilete taarifa?
Mm.
Sema nini? Nasema tulikuwepo naumwa mama, sina nini. Basi sasa lakini wewe lakini ulikuwepo upo hai tu. Na sisi huku tumebeba, yani maana yake na sisi huku tunachukua dawa tunapoenda kumpa yule. Na kama tumewasokota kina bibi wawili, bibi sasa sisi tunaenda kumbeba yule. Sasa kwa nini na wewe ushindwe kucheka hela? Maana akifika hapa aongee maneno hivi na hivi, akaoge kule kule. Unaona, akifika hapa wazazi wao unajua tu, si unajua masharti ya huko. Atakuja tu aongee ongee na hivi vizuri. Lazima amkamatishe. Yule lazima akifika huko lazima amkamatishe makubwa mnapojua. Sasa mnafanya tunaikia hivi na hivi. Basi akija tunatupa dawa. Na si kule kule anaenda tunampa. Akawa anaoga. Alafu kitoka pale pale kunywa, kuoga kila kitu fresh. Na kamti kamoja kamfukoni kuja pale wale wameshawalegeza.
Ako kamti ya nini sasa?
Dawa inatoa dawa hiyo.
Ah, ndo dawa yenyewe.
Ha. Unaondoka hapa, unaondoka yani hapo unaweza kubali mkubwa unasafiri hapa pengine na kamzizi kadogo tu na kwenda pale unaongea. Yaani hata kujichanganya ujichanganye.
Mm.
Wale kule lazima wengine. Wewe bibi yule dawa hizi na huku hapa si lazima itapishana.
Mm.
Pale sawa. Kwambia haya hakuna shida. Wewe Jamaa alianza kuongea akamuona hivi. Jamaa, vipi? Ah ah. Huku ulikuja nani? Ni mama yake tumekaa sasa na kina bibi wengine na wanani. Ulikuja huku vipi? Ulikuja tena? Mimi nijua tu nipo nyumbani. Bosi mwenzetu kule ulikuwepo nini? Au uliondoka tu kuondoka? Mimi naona tu hela ulipata. Mimi sijui. Ah. Wazazi, mimi naomba tu bora amerudi. Kule sisi tulikufanyia tu, niliumwa hivi na hivi, kiende kirudi na mwenzenu niteseka, nilikuwa naumwa mara hivi na hivi. Hapa kumbe anapoongea yote, si yote yale yote da maneno yote yale tumeshamsukumiza si dawa tuliyompa ile. Na wale mshaki sema sasa utatoa nini? Ah, mimi hapa nina 400,000 hii hapa au nina 100,000 hii hapa. Mimi naomba tu mnisamehe sababu tu nilikuwepo mwenzenu kuumwa, lakini nilipoonekana hao wenzangu mkataba wamemaliza, nikaamua tu kufanya nini? Nisimdhulumu yule mtoto hela yake, nikaamua tu kumkabidhi hawa wenzetu. Wakarudi na hela huko. Mimi mwenyewe nilikuwepo, hao wadogo wangu hao walikuwepo wanaendelea kufanya nini? Ameniacha bado naumwa tu.
Mm.
Basi jamani, kweli huyu mtu aliumwa? Eh, huyu alikuwepo naumwa tu, ndio maana kaamua kurudi tu. Tukamwambia tu basi kama unaonekana vipi kuja huko. Sisi tunarudi basi, akaamua kutukabidhi hela. Haya, dawa yake sasa hapa, nunua mbuzi. Hiyo ndio adhabu. Ananunua mbuzi, anachinjwa, anamkatia ye mwenyewe maini kaini kama alipokula yule. Maini mabichi kidogo anakula, hata usipokula lakini utakula. Utakula basi.
Ngoja kwanza, hata usipokula utakula ndo nini? Yaani kwamba hata kama upendi.
Yaani wewe si hapa uli maini mabichi.
Ndio.
Sasa pale lazima utakula.
Haya, kutokana na mazingira yani.
Eh, yani pale dawa ile ndio ya yote ile pale yule aliporudi kule manake bili aliyokula yule kule manake wewe bili ule. Yaani hii ni lile manake dawa aliyomwogesha yule kule na wewe pale basi lazima akukatie kaini kidogo.
Mhm.
Unanunua mbuzi mwenyewe.
Mhm.
Unapomaliza manake haunywi damu, wewe pale utakula ini tu. Yule kule ameshakula damu na ile. Kama damu ile inapochi kama inachinja mbuzi inatoka ile useleleka ile.
Mm.
Ile ile ndio maana anakinga kwenye kikombe, yule kikombe cha chai top anakunywa na ini mbichi anakula. Wewe sasa damu haunywi. Wewe pale unakula liini tu kidogo cha kama kipande tu hivi basi.
Mhm.
Pale unalipwa, unatoa hela basi unakula nyama wote pale mnakula nyama kipande hivyo na hamna cha ugali hapo.
Nyama tupu.
Nyama tu.
Mbichi.
Ah ah, ya kupika tu.
Ah, hivi vibichi ni ile maini kidogo tu.
Kipande kipande. Ile ile tu lini lako lile uliokula wewe. Si wengine tunakaa tunasubiri tu nyama inachinjwa kule inamaliza basi hapo hapo safi. Hamna shida. Tumemaliza kesi hapo.
Eh.
Lakini unamuona kabisa huyu hapo mpaka sema mpaka jamaa tulipopita kuzunguka naye akasema jamaa mimi huko tena hapa hapa. Jamaa kumbe alishikwa na boko huko. Akasema mtoto wetu sisi mwisho wake anakuambia kabisa mtoto wetu anakaa miaka mingi. Mimi nimekaa hapo miaka mingi sasa inaonekanaje mimi mtoto wangu kila nikilala naota mchozi mtoto wangu atarudi lini? Kila nikilala naota mtoto. Sasa nikaamua kumchukua mtoto wangu kuja nao.